Naitwa Mahfudhi Waziri, ni mkazi wa hapa Magomeni Mapipa. Alimuhimu, mamlaka imeanza kutoa taarifa hizi za kuwa kuna mvua kubwa itakuja kunyesha, lakini baadhi ya watu wachache mno ambao ni asilimia chache wamefuatilia wakaanza kuchukua tahadhari, lakini asilimia kubwa hawakuchukua tahadhari. Na ukiangalia serikali ilikuwa ishaanza kuchimba baadhi ya mitaro kwa ajili ya maandalizi ya kuwa kuna mvua itakuja kubwa kunyesha kwa ajili ya madhara ambayo kama unaona ambayo yametokea hapa mbele yetu. Lakini asilimia kubwa sana ukiangalia Tanzania, karibu sio Dar es Salaam peke yake, ni Tanzania nzima. Kama mimi kwetu kule Bukoba kupigwa simu hapa juzi hapa nikaambia imeisha mvua mpaka imezua baadhi ya mapaa ya nani kati ya hasara baadhi ya makazi ya watu. Kwa hiyo na Dar es Salaam asilimia kubwa sana wachache mno ambao wanafuatilia mamlaka husika zinapotoa taarifa ya maafa kama haya. Lakini asilimia kubwa sana ndio wanaathirika kwa sababu hawafuatilii mamlaka inasemaje na kuanza kuchukua tahadhari mapema.
Kule maji ya kidogo tu Kule maji ya kidogo tu
Mwanangu.
Shule zile. Umefika shule. Wengine kule mpaka sasa hivi.
Naitwa Inspector Saleh Ali. Hii taarifa ilitolewa mapema na serikali, lakini naona wananchi bado hawajaitilia mkazo. Kama hivi unavyoona, na shughuli za uokoaji bado zinaendelea. Hali kwa kweli si nzuri, kwa sababu tupo hapa na tutatoka hapa, tunasikia kuna watu wengine huko nyuma huko wako juu ya bati. Ni hapo nyuma ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa ndo amekuja kutupa taarifa hapa sasa hivi.
Mimi naitwa Abdalla Mohamed Mkuja, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Gogo Mbuyuni katika mtaa ambao mafuriko yameingia. Mimi nawashauri wananchi kwa muda huu watoke waje juu, kwa sababu mvua inazidi kunyesha na maji ni mengi, wasidharau maji.
Wananchi wako wanalalamika kwamba kikaa huku wanaogopa kwamba kuna vibaka wanaingia.
Na ndio maana tukapiga simu na mwenyekiti kwa jeshi la uokoaji, kama unavyowaona wapo hapa na ndio wanafunga kamba sasa hivi, wakahamasisha watu watoke kule ndani ya maji waje huku. Kweli wezi wapo, Waswahili wanasema kufa kufaana, lakini tunawashauri watoke kwa sababu waokoaji washakuja maaskari na wanaingia kule kwenda kuwatoa wote asiyehusika na wahusika wote watoke waje nchi kavu.
Kutoka
Watu wengi wamebaki kwenye majumba yao kwa sababu ya kuhofia vibaka, kwa sababu vibaka wengi ni wazao wa Kigogo na ni mabaharia. Kwa hiyo maji yanapokuwa yamejaa kwa staili kama hii, mara nyingi wananchi wanapokuwa wametoka kwenye majumba yao wanaenda juu, vibaka ndo wanarudi ndani, wanavunja milango, wanaanza kubeba vitu, wanaiba. Ndio maana watu wengi wengine wameamua kubaki mandani ndani kwao kuendelea kulinda vitu vyao. Mimi naitwa Ian Suleiman.
Kwa idadi ya nyumba ni nyingi sana, kwa sababu hizi nyumba ambazo tunaziona na upande ule mwingine wa barabara ya Kawawa Road takriban nyumba 300 ambazo zimeguswa na maji kwa upande huu mmoja. Tukichukua na ule upande mwingine, upande wa Magomeni, kuna nyumba takriban 150. Kwa hiyo ninaamini nina nyumba karibia 450 zimeguswa na maji na imeleta athari kubwa kwa watu wangu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunachokisii kwa watu wetu waweze kutoka huko kwenye hayo maji ili waje kwenye maeneo ya nchi kavu, japo wanalalamika kwamba kuna vitendo vya uhalifu, watu wanaingia wanaiba ikiwa wao wametoka, lakini kwa sababu nimejipanga, niko na shirikishi wangu katika hili eneo, tutaendelea kupambana kwenye kudhibiti vitendo vya uhalifu. Lakini pia nilipongeze jeshi la uokoaji, limeweza kufika kwa wakati na kufanya kazi ya kusaidia wananchi wangu kuwatoa maeneo ya hatarishi. Tayari.